Mungu ni katika kazi unaendapo. Pepea kwa jina la Yesu. Haleluya. Kusudi la Mungu likasema utazaliwa Mkongomani, utajibadili wewe. Nani sasa kuzaliwa aliambia mama yake na babake nataka nizaliwe niwe mzungu? Kama Mungu alikusudia utazaliwa tu Mwafrika, ujipodoe, usipojipodoa.
Oh.
Haleluya. Haleluya. Tena kusudi la Mungu lililo ndani yako ili soma sasa Isaya. Kusudi la Mungu lilikuwa nini katika nyumba ya Yesu?
Isaya
11:1.
tunasoma, basi litatoka chipukizi katika shina la Yese, na tawi litakalotoka katika mizizi yake litazaa matunda.
Aha. Aha. Haleluya. Watu mpaka walikwenda kuponda Yesu. Haleluya. Watu mpaka walimponda Yesu, wakasahau kumponda Yesu. Haleluya. Wakakata mti. Wakakata mti upate kuikala hapa uondoke. Wakasahau kutosha shina. Ndipo katika mizizi kukatoa tawi, na lile tawi likatia matunda. Amena. Hata adui wetu hatukati vichwa, shina liko. Shina li? Tuseme wote shina li. Katika shina kutatoka chipukizi na litatia tawi, nilo tawi litatia matunda. Haleluya. Haleluya. Hebu pepea. Hata watu watuonee katika nchi yetu kuna shina. Kuna shina litachipuka, mizizi ya shina iko itatoa tawi na tawi litatia matunda. Jina la Bwana libarikiwe. Haleluya. Haleluya. Uzumana wa kwa ya osokemba. Mtu mana bichi mwana ekumangi ngasiri ule mbele. Basi ndumba ya uba kembe lwimbo lwalo la kule kumangi. Ndio kusudi la Mungu hilo. Wewe imba kama uliokolewa ili wengine waokoke katika nyimbo zako. Ndio kusudi la Mungu. Amena. Sasa unaimba kanisa huko wapi? Mwimbo wa kutukana kanisa sasa unaingia wapi? Utaambia mama yako njali kusala kwa njali sana ni mjinga. Kwenye kwa ya lenu hilo. Haleluya. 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 Mpaka shina litaleta tawi na lile tawi litie matunda. Hata wakati mti na kama shina liko kwenye mizizi kutatoka tawi, na tawi litaleta matunda, na matunda italika, na matunda itaonekana, na watu watashangilia, nitaija nitakwenda kushukuru watu wa Haleluya. Ndipo maana kitabu cha Yohana 15 kuanza pale mpaka 16 inasema nini? Kaeni ndani yangu na mimi ndio mzabibu wa kweli. Usipokaa ndani yangu utafanya nini? Utazaa matunda. Na usipokaa ndani yangu utaweza lolote. Kanisa mpaka likae ndani ya Yesu. Yesu anataka matunda.
Amen.
Tuseme. Tuseme. Sasa Wafransa wako wapi? Nani ana Kifaransa? Hata tuseme. Haleluya. Kuko langaji wao wanasema planning family. Planning for hakuna kuzaa watoto watatu. Mmoja tu. Ndio walikwambia. Soma Mwanzo 1:28. Mungu alisema tufanye nini? Zaeni na muongezeke. Bwana Simone mtu wa fechibu ndani tena na mfeli. Ni kuna wangu wawili. Wewe. Wewe. Mungu anasema wasomee kwanza. Mpaka tuzae. Usipozaa ufanye nini? Tawi lisipozaa likatwe. Si Mwanzo 1:28.
1:28 tu.
Mungu akawabarikia. Mungu akawaambia, zaeni mkaongezeke, mkaijaze nchi.
Mka tufanye nini? Na kama kitu kinajaa, hili chupa linajaa, tunaweza ongeza kingine maji humu? Alijaa tunafukuza kiroho. Yes! Nani ataongeza maji na ikaa humu? Na Mungu amesema zaeni mkaongezeke. Na wewe unasema no, avec beaucoup de dépenses. Il faut mettre deux enfants ou bien trois uniquement dans ton maison. Amen. Uliza watoto, utaona baba mwanamke anakuwa kana fiere. Mama uko na wangapi? Sema tu niko na nilizaa wawili tu, planning familia. Wewe mama uko na wangapi? Sema nilizaa watatu, planning familia. Mama hiyo na mtoto unamwambia kuna ngapi? 10. 10. We alisema tujaze hapa kuyakuwa watu mpaka tubanane kama ndagala. Haleluya. Kwa nini tunapinga kauli ya Mungu? Sio mimi, ni Biblia ndio inasema.
Hapo hapo
Haleluya. Haleluya. Pale kwa Yohana 15 wanasema hivi. Kaeni ndani yangu na mimi ndani yenu, hamwezi mkazae lolote bila mimi. Na tawi lisilozaa timizie, mumalizie. Lifanye nini? Alipelekwa wapi? Liteketee. Sasa wewe unafanya planning familiale. Na tawi likizaa kidogo atalisafisha ili lizae sana. Twende lizae sana. Soma hapo tu. Yohana 15, nenda pale. Mstari wa 8 inasema
8 nasema 8:6, mtu asipokaa ndani yangu hutupa nje kama tawi na kunyauka, watu yakusanya na kuyatupa motoni yateketee.
kama tawi.
Ninyi mkikaa ndani yangu na maneno yangu yakikaa ndani yenu, ombeni mtakalo lolote, nanyi mtatendewa. Tunasoma 8. Hivyo utukuzwa Baba yangu kwa vile mzaavyo sana, nanyi mtakuwa wanafunzi wangu.
Mzaavyo kanisa tuseme tuzae sana. Tuzae sana. Utaishia watoto wawili utafikia kiwango. Endelee 12, tuzae sana. Haleluya. Haleluya. Kama uko tawi la kuikala ili kimbunga cha ibilisi nyumba yetu ulaaniwe. Kwa sababu matawi si ndio kokota kimbunga. Na ile matawi ya kuleta kimbunga ili nyumba ziharibike, lifanye nini? Lifanye nini? Kama uko mtumishi wa kuleta chokochoko kanisani, Haleluya. Haleluya. Wakati Daudi alikuwa anaimba, alikuwa anaimba sana kama vile akaimba. Kama uko mwimbaji imba sana kwa sababu masaa ya kesho iko yako. Sasa wewe unataka kuambiwa kama mimi sikuenda Mungu hatatumwa. Wewe tawi lenye kukauka wewe. Toka. Haleluya. Haleluya. Jina la Bwana libarikiwe. Lengo la Mungu tusaidie kupinga tawi. Akamwambia Ibrahimu, toka nchi, tazama nyota kama utaweza kuhesabu. Ibrahimu akasema nimeshindwa, hebu tuende pwani mchangani, watoto wako watakuwa kama mchanga wa bahari. Sasa hawa ni watoto gani hao? Hao wenyewe Ibrahimu aliambiwa ni wana. Ni watoto gani? Na tena Sara alikuwa mtasa. Tena mtu mtasa mwambie kuna watoto kama nyota. Mungu naye asemaka ya bongo. Tena amwambia watoto wake ni kama mchanga. Haleluya. Kama katika huduma yako hujazaa, zile nyota iko sawa mchanga wa bahari, ni watoto ambao utazaa katika huduma hawana mwisho. Endelea kuzaa.
Ukipewa kuimba, watu wazalike kwa kuimba kwako. Ukiwa mwinjilisti, ukiwa mchungaji, uwe mchungaji sana. Mchanga na bahari ni watoto wa kiroho. Niseme nisiseme? Ndio watoto ndio tutaenda isetu imani ile. Haja kuhesabu watoto au aliambiwa tu. Sasa leo wako wapi? Mamilio. Mungu wetu anatupenda. Mungu wetu anataka tuzae. Na watu wengi wa kuzaliwa wako wapi? Nenda Isaya 42:22. Kwani wenyewe tutapanda kuzala. Isaya 42:22 na tunamaliza. Isaya 42:22. Watu hao wameibiwa, twende.
Bwana atapendezwa kwa ajili ya haki yake, huitukuza sheria
Hapa.
Lakini watu hawa ni watu walioibiwa
Asimama. Watu wameibiwa. Nani ameiba? Twende shuka, utaona wako wapi wale tutazaa.
na kutekwa,
Na kutekwa.
Wote wamenaswa katika mashimo,
Wamenaswa katika mashimo ya nani?
Wamefichwa katika magereza,
Magereza ya nani?
Wamekuwa mawindo, wala hapana aokoaye.
Ya shetani ya nani? Hakuna okoaye.
Wamekuwa mateka, wala hapana asemaye rudisha.
Ni wakati wa kudai vya Bwana. Vya Bwana virudie kwa Bwana na vya shetani virudie kwa shetani. Jina la Bwana libarikiwe. Haleluya. Usizimie. Usizimie. Haleluya. Watu wanatekwa katika mashimo ya shetani. Watu ni mawindo wa shetani. Au ndio Mungu anatutuma tudai, au ndio Mungu anasema turudishe. Walevi wa pombe wako wengi, wachawi wako wengi, wamwagaji wa damu wako wengi, wananaswa katika mashimo ya shetani. Hakuna asemaye rudisha. Amen. Haleluya. Baba alikufa niko mtoto. Sijua hata sura ya baba. Mama naye hajua kusoma. Kupekua vitabu vya baba. Apumba Wiyamba iko na deni yangu ya $5,000. Mashahidi Andre Elojo. Mtoto atasikia. Babaka alishakufa. Lakini kenye Apumba aliandika, kama mtoto anajua kupekua begi la baba yake. Kwa $5,000. C'était dans quelle date? Mashahidi anatafuta kwanza shahidi. Isome hapa, aseme hayalipa, aseme hayalipa. Di. Na so wela papona pamba biloka papesa. Kumbe niko na njaa na mali ya babiko. Nitaachia mpaka Apumba ikale nayo. Siku ile nikamwambia nipe vyangu. Sio kwa. Yeye alijua kama ile karatasi ilipotea. Kumbe baba aliacha mbele ya kufariki. Mzee huko na $5,000 yangu. Asema mtoto, mimi naweza kuishi. Ya anaona baba. Siku tunaenda mahakama. Kule yule andika. Hakimu anamuuliza ni wewe ama sio? Aseme inawezekana. Hapana. Ni wewe. Aseme ni mimi. Miaka ngapi mpaka babako mtoto afariki huko na pesa zake? Utalipa na intérêt. Nombre ya décès ya baba yake multiplié par 5 moins 5. Na Mungu anasema watu wangu wako katika mashimo ya shetani, wananaswa, inakuwa mawindo ya shetani. Nani atasimama ili adai? Wanasema nini? Usome pale pole pole. Hakuna asemaye rudi. Na hakuna asemaye upo. Mimi ndio naandika. Utaona hapa mzee Alex yuko hapa, ndio iko hapa kwenye kanisa. Toka na wewe nikale. Hivi ndio tulitumiwa tuwe tunagombana na Bwana. Wike Attention. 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 Alexis Jova shinyaka. Abetwa singendo betu. Ndio kenye Mungu anaambia udai. Hiki ndio Mungu anasema udai. Ndio. Kanisa tutaenda wapi? Mali za Mungu zinanyang'anywa na sisi tunaona. Achana Alexi no mchungaji wake siku atatia atamaliza wewe utaingia. La wewe chukua kipawa, uliza Mungu ulinipa kipawa gani? Jaribu kuwa homeless wa Yesu. Unyeshewe na mvua kwa ajili ya Yesu. Yesu ataachilia magari zote zitakuwa kwako. Hatujui kutumikisha. Comment employer la puissance que Christ nous a donné. Nguvu za Mungu tulipewa tutazitumikisha. Haleluya. Angalia, angalia mzigo wa mtawa. Mtawa wetu ana mzigo gani? Ambia watu hapa tatangaza. Mtawa wetu alitiwa kukitanda ya miezi 5 juu ya Injili. Yeah! Askari wa Yesu hapa. Huyo atalala kwako tena mnyumba. Mama yake si anaomba. Iko Kentucky, Texas, Colorado, Maryland, Florida, Michigan, Pennsylvania. Mpaka mama yake asema mbona umekuwa wewe wasema mimi nitafia barabarani kwa kutafuta mali ya baba. Pigia Yesu makofi. Haleluya. Haleluya. Usiogope na kwa sababu umekwenda vizuri. Biblia inatuambia nini? Zaburi 108 mstari wa 13 inasema nini? Kwa msaada wa Bwana tutatenda makuu. Maadui wote watakaa chini ya taru ya viatu yetu. Haleluya. Zaburi 108:13 inasema nini?
Kwa msaada wa Mungu tutatenda makuu, maana yeye atawakanyaga watesi wetu.
Pepe. Wewe nenda tu. Askari mwenyewe atapingana na wewe, ninaenda na ordre de mission ya patron. Mpige konongo baki. Mungu Baba, katika jina la Yesu. Acha jina lako liwe katika mioyo yetu. Acha kila mmoja atambue umempatia nini. Kwa wakati kama huu, watume wawe watume sana, manabii wawe manabii sana, wainjilisti wawe wainjilisti